Okay, what's good my people, ni time nyingine tena ambao tunakuwa tunastuana na kusanuana mambo ambayo of course yanazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii. As you know kwamba rada za Diamond Platnumz right now zinasoma amesharudi hapa Motherland anapaita Usobana 255 Bongo baada ya kutoka kipande cha Ivory Coast Abidjan pale kwenye Mothers Festival, ambapo hapo bwana aliweza kuperform usiku mmoja hivi mkali sana wa tarehe 28, na of course ikawa ni moja kati ya vibe ya hali ya juu sana, na tukaweza kuona pia performance yake imekuwa very crazy kwa sababu tumeweza kuona watu wa Ivory Coast au Abidjan wameweza kuvibe katika level ya hali ya juu sana, japokuwa siku hiyo the same Zuchu alikuwa na shughuli yake kipande cha Small Planet pale, na of course ulikuwa ni usiku wa Hujanizidi, moja kati ya usiku ambao ulienda went crazy kwenye level ya hali ya juu sana. So wakati ambapo Zuchu of course anapata nafasi ya kuweza kuongea na SNS, ni wakati huo huo bwana ambao Diamond Platnumz aliweza kupiga simu kutaka kuweza kumjulia hali na vitu kama hivyo, while Diamond Platnumz akiwa kipande cha Abidjan kule, lakini Zuchu akiwa hapa 255. So kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Zuchu bwana hakuhitaji kuweza kuongea na Diamond Platnumz for that time kwa sababu alimshtua kwamba yuko kwenye interview na SNS, lakini moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa bwana ni kwamba the way ambavyo Diamond Platnumz anamtekea Zuchu ni katika level ya hali ya juu tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakiona katika mitandao ya kijamii. Yani kwamba kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona tu ile partial love, yani partial ambayo iko juu juu, ni mapenzi fulani yako juu juu. Watu wengi wanaona kama vile bado hawako katika in deep, Diamond Platnumz kama anamchezea Zuchu na vitu kama hivyo, lakini inside bwana Diamond Platnumz amekuwapo akipata nafasi yoyote ile, yani haiwezi kapita muda wote like 1 hour 2 hours hajaweza kumcheki Zuchu. So hiyo inakuonyesha ni attention ya aina gani ambayo Zuchu amekuwa akiipata kutoka kwa Diamond Platnumz mara kadha kadha, kwa sababu Diamond Platnumz anaamini Zuchu ndo mtu sahihi sana kwa upande wake, ambaye of course anaweza kukamilisha ile ndoto yake ya kuweza kuwa na familia ambayo atakuwa anakaa nayo, tofauti na zile familia ambazo alishawahi kuzijenga kipindi cha way back, lakini wanakaa mbali. It means mama na watoto wako mbali na yeye kwa kipindi cha muda mrefu. Ukianza kwa Zari the Boss Lady, ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course wanakaa kipande cha South Africa, while yeye anabaki hapa 255 Tanzania. Ukija kwa Tanasha Donna vivyo hivyo, ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, so yuko kipande cha Kenya, while Diamond Platnumz yuko hapa Tanzania. So kuna distance ambayo ni kubwa sana hapa katikati, ambayo of course inafanya sometimes aweze kufeel anahitaji kuwa karibu na familia yake. So Zuchu anaonekana ni mtu sahihi sana wa kuweza kutengeneza bondi yake kubwa, kuweza kukamilisha ndoto ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo, kuweza kuchill na familia, kuhang out na kuweza kuvibe. Vivyo hivyo kwa Zuchu pia ndoto yake kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kuweza kupata watoto, anaamini kwamba itaweza kukamilika, lakini wa kuikamilisha basi ni Diamond Platnumz. That's why Zuchu pia amekuwa akimtengenezea mazingira bora Diamond Platnumz bwana kuweza kukaa katika njia ambayo imekuwa imenyoka. So hii bond bwana na chemistry ya kuweza kupeana, naweza nikasema love ambayo ni full, chemistry ambayo ni full kwa hawa watu wawili inazidi kuwafanya pia waweze kuona na ikaribia ile siku yao ambayo of course Baba Levo aliweza kuvujisha kwamba 2025 basi tutaweza kutegemea kupata ndoa kutoka kwa Zuchu na Diamond Platnumz, moja kati ya harusi ambayo itaweza ku break up naweza nikasema Afrika kiujumla au duniani kote, kwa sababu tuweza kuona kipande cha Nigeria pale kwa Davido na Chioma, moja kati ya harusi ambayo inaweza kuchukua nafasi kubwa sana all over Africa na kuweza kuzungumziwa kwa ukubwa sana sana, kwa sababu ni moja kati ya harusi ambayo of course haikutegemewa kwamba ataweza kufunga kutokana na visanga ambavyo Davido alikuwa anakutana navyo mara kadha wa kadha kwenye nchi tofauti tofauti, wanawake wakinyanyuka wakisema wamefanikiwa kuzaa naye, wamefanikiwa kuingia naye kwenye mapenzi na vitu kama hivyo, lakini Chioma aliweza kung'ang'ania mpaka dakika ya mwisho wakaweza kufunga ndoa. So hiyo ni moja kati ya principle ambayo Zuchu anaona pia na yeye inabidi aweze kuitumia ili aweze kufika katika hiyo siku ambayo of course Baba Levo aliweza kuivujisha. So ni mapenzi ambayo of course anazidi kuwa drive crazy wote wawili. That's why Diamond Platnumz kuna time ana express ni kwa namna gani ambavyo anamfeel Zuchu na Zuchu pia ana express ni kwa namna gani ambavyo anamfeel Diamond Platnumz. So comment hapo chini kwenye upande wa comment section kuweza kuandika kama hii couple kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwako pia inakufurahisha, na kama haikufurahishi ni kwa nini haikufurahishi? Then next video tutaweza kujadili zaidi kuhusiana na hii couple ya Diamond Platnumz na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.